Mimi ninaandika nyimbo tu. Kwanza nyimbo nyingi sana naziandika, sio kwamba nakaa chini kuandika, lakini ninapotembea tu naona nyimbo zinakuja. Fahari yangu ni wokovu wangu mimi, kwa Yesu wala sijabahatisha mimi. Maisha yangu bila yeye Yesu Kristo ni bure, nitakuwa nimepotea.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi naizungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma kamera yupo Maston Creator. E bana, nimekukutanisha na mwalimu ambaye aliwafundisha wakina Ivete pamoja na Fisto Achumbo. Japo sasa hivi anazungumzika sana mtandaoni Fisto Achumbo, lakini huyu hapa ambaye nimeweza kukutanisha naye basi ndo mwalimu mwenyewe. Basi tunataka tuweze kuzungumza naye ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na ufundishaji wake pamoja na nyimbo zake ambazo huwa anaziimba. Bana, tufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bana, kakangu, naomba niweze kusalimu kwanza. Shikamoo.
Bravo, jambo.
Jambo, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, shukrani sana kwa kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe. Kwanza ningependa kujua jina lako na unapatikana wapi?
Kwa majina naitwa Amadeo Asakya, mkazi wa zoni ya kwanza, A ya kwanza 5/22.
Kwa shina.
Okay.
Ya, ningependa kujua kitu gani ambacho labda unaweza kukiongea kwanza kwa muda huu hapa kuhusiana na nyimbo zako ambazo huwa unaziimba, kitu gani ambacho unataka uweze kutuandalia hapa karibuni?
Kwanza nishukuru sana kwa wadau wote ambao wanatusapoti katika kazi hizi. Kazi ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu ni karama, tumevuviwa, tumekirimiwa karama za Roho Mtakatifu kwa njia ya uimbaji, na napenda sana kuimba. Haswa napenda sana kwa nyimbo za sifa. Siku hizi za usoni kuna nyimbo ambayo naiandaa kwa ajili ya kuitupa YouTube. Nina channel yangu ya YouTube ambayo inabeba jina hilo hilo la Amadeo Asakya, na hivi karibuni nitakuwa nimeachia hiyo ngoma hewani. Ya
Na hiyo ngoma inaitwaje?
hiyo ngoma ndio maana nimekuambia kwamba napenda sana kusifu sana.
Penda kusifu.
Ya ngoma inaitwa Sifa za Bwana Zivume.
Sifa za Bwana zivume. Ya, na sifa gani ambazo labda uliweza kuzungumzia mle kwenye wimbo wako?
Ya za Bwana Zivume, ninaashiria haswa katika wimbo mlolongo wote ule wa wimbo jinsi unavyoenda kuanza mwanzoni mpaka mwishoni, unasifu matendo makuu ya Mungu ambayo mimi mwenyewe nayashuhudia, kwa sababu kuishi kwangu ni mapenzi ya Mungu.
Kitu gani ambacho labda kiliweza kukutokea ndo ukasema kwamba hizi hapa ni sifa za Mungu?
Yeah, of course yes, kuna mambo mengi sana Mungu anatutendea tunayoyaona bayana na yale ambayo hatuyaoni. Tunashuhudia tu wakati mtu amepitia majanga makubwa, amepitia majaribu mengi sana, na Mungu anafikia hatua ya kukuokoa katika hayo majanga magumu mengi, ndipo mtu anakuja kutafakari makuu ya Mungu hayo na anaenda kumsifu Mungu.
Yeah, na katika kuishi kwako changamoto gani labda ambazo ziliweza kukupitia ndo ukaona kwamba uweze kuanza kumwimbia Mungu?
Yeah, ni kweli zipo changamoto nyingi ambazo tunazipitia katika maisha, kama magonjwa, kukatishwa tamaa katika huduma, na haswa hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ikiwa ninasimama hivi sikuamini hata siku nyingine kama naweza nikasimama na kuinuka kuweza kumtumikia Mungu kupitia njia ya nyimbo.
Kulingana na yale ambayo nimeyashuhudia hapo nyuma yamepita kama vizuizi katika huduma yangu. Na ndio maana
Kama kizuizi gani?
vizuizi katika huduma ni kule kukatishwa tamaa. Ya kuna watu wana maneno mengi sana ya kumkatisha mtu tamaa ili asiweze kufikia kila ambacho Mungu amekusudia, lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu na mapenzi ya Mungu hakuna awezaye kuyazuia, na ndio maana tunaonekana mara tena na kujipa moyo kuweza kuendelea na kufanya kile ambacho Mungu anakusudia kwetu.
Asante. Basi kuna tofauti gani kati ya kipaji na karama?
Ya utofauti upo kati ya kipaji na karama. Kipaji kama ninavyojua, kipaji ni kile ambacho mtu kazaliwa nacho. Ina maana kiko katika damu, kimetembea na damu ya mtu ya. Na karama ni ile unaweza kukirimiwa, na ndio maana kumekuja kuna Kiswahili cha kukirimiwa. Ina maana karama inatokana na kukirimiwa, na hiyo katika kukirimiwa kinaweza kikaondoka kwa muda na kinaondoka tena, kinaweza kikarejea, lakini kipaji kinakaa milele mpaka
Asante sana. Basi hivi ningependa kujua kitu kimoja kuhusiana na uimbaji wako, ulianzia kwenye grupu gani labda?
ya ni kweli nimeimba kwenye magrupu tofauti tofauti. Kama grupu Haleluya nimeanza nalo ambayo
Kwa hiyo hapo wewe ndo mwanzilishi wa Haleluya.
hapana, mimi sio mwanzilishi, mimi ni mwimbaji tu kwa kawaida ya, sio hata kiongozi, siko hata katika wale wa cofondateur au fondateur wa group Haleluya, niko mwimbaji tu wa kawaida, na huko ndo nilikuanza kazi zangu toka mwaka wa 2004. Yeah.
Na kazi gani ambayo uliweza kuifanya pale kwenye hilo grupu la Haleluya?
Kwenye grupu nilikuwa mwimbaji, lakini nilikuwa naandika nyimbo. Yeah, hiyo ndo ilikuwa kazi yangu kubwa, kuimba na kuandika nyimbo.
Nyimbo gani labda ambayo tunaweza tukaikumbuka ambayo iliweza kupita hapo hapo kwenye grupu la Haleluya?
Nyimbo ziko nyingi ambazo siwezi kuzitaja, ila zipo nyingi, watu wananifahamu, hata wanaoangalia, wanaofuatilia nyimbo za Haleluya wanajua, wana kumbukumbu ya hii picha yangu. Zipo nyingi, nyimbo nyingi ambazo tumeziimba kwa maana ya uimbaji katika group Haleluya. Lakini pia yapo makundi mengi kama kundi la Umoja Kwaya. Pia nina kazi nyingi ambazo tumefanya nalo. Kuna grupu ya Haleluya Winners Team Jea Nundu DRC. Pia kuna mengi tumefanya na ile group.
Kuna kazi nyingi sana ambazo ushawahi kuzifanyia kwenye magrupu tofauti tofauti.
Yeah, of course, yes.
Ya, hapo hapo sasa ikiwa kwamba kweli ushawahi kufanya kazi na ili watu wajue kwamba hizi kazi ni za mtu fulani, nyimbo gani ambayo wewe unaiweka kama alarm kwenye simu yako popote pale ulipo, basi unaiweka kwanza ndo iwe kwanza ndo kianzishi?
Ni kweli maswali yako ni mazuri, nayafurahia, lakini zipo mimi ninaandika nyimbo tu. Kwanza nyimbo nyingi sana naziandika, sio kwamba nakaa chini kuandika, lakini ninapotembea tu naona nyimbo zinakuja. Kwa hivyo kwa mantikio sasa nikasema kwamba wimbo huu ndo naweka kama alarm, lakini zote zinatokana tu na Mungu.
Na zote ni nzuri.
Zote ni nzuri.
Basi tupe kionjo kidogo kwa nyimbo yoyote ambayo unaikumbuka ili watazamaji waburudike angalau hata dakika moja.
Kionjo, kuna katika nyimbo ambazo nimeziandika kwenye grupu la Haleluya ni pamoja na wimbo ambao ume trend sana mtandaoni, ni wimbo wa Fahari Yangu.
Fahari yangu.
Yeah.
Yani ule wimbo kwanza ni kupe kwanza shukrani kwa uandishi wako uliotumia kwenye ule wimbo.
Asante sana.
Basi ikiwa kwamba wewe ndo umeweza kuimba aidha kuandaa ule wimbo, ningependa kidogo uweze kuwapa watazamaji kwamba mimi ndo niliyetoa huu upeo wangu kwa kuwapa watazamaji kidogo, tupe kionjo.
Asante sana. Mataifa yote shangilieni, ukombozi sasa umetujia, tuimbe sote haleluya, tumekombolewa, tuimbe sifa, Hosiana mwana wa Daudi.
Ache, asante sana, asante, maana nimependa sana kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza kaimba live afu akiwa na gitaa. Shukrani sana ni afu tukizungumzia Fisto Achumbo, siku hizi alienda kuachia ngoma yake ambayo imeiti sana mtandaoni. Vipi, unaweza ukawa na idea gani baada ya kuwa umeusikia ule wimbo, baada labda kuna idea yoyote ambayo unaifikiria kuhusiana na ule wimbo?
Bwana, kuhusiana na kazi, tuseme kazi za Fisto Achumbo, tunayemzungumzia sasa, yule kijana sio kwamba ana karama, ana kipaji. Ndio. Kwa maana kazi anazozifanya ni kazi komavu ambazo haziwezi kubezwa na mtu yoyote. Niseme tu kwamba Mungu kampa kibali kwa wakati huu. Yeah.
Fisto Achumbo alikuwa akiimba na sasa hivi ni mtu ambaye anazungumzika sana. Tukija tukiangalia wewe kwa upande wako unahitaji kuimba na mtu kama nani yani hapo kwa hapa kwetu?
Hapa kambini, kwa maana ya featuring, naweza nikafanya na mtu yoyote ambaye ana kipaji, ila mtu kutoboa au kutoka au kutrend ni mapenzi ya Mungu. Wapo watu wengi tu wanaandika nyimbo nyingi sana kali nzuri, lakini kwa sababu ya hivyo tu hawatoboi. Kwa hivyo kutoboa ni kitu kingine.
Kwa nini wengine watu wanatoboa kupitia migongo ya watu wasijipambanie wenyewe?
Hiyo ni utashi wa mtu, kiasi kwamba kila mtu huwa anataka apate cover ya kuweza kumpush. Na maana ukienda kuweza kuimba na mtu fulani ambaye ana jina kama huyu tunamzungumzia leo Fisto Achumbo, anaona kwamba kazi yake itapush anavyotaka yeye. Ila mimi kama mimi naweza nikasema kwamba ni mtu angalie ni jinsi gani anavyojisimamia na kuweza kufanya zaidi ya kile ambacho mtu fulani anaonekana kama kinara na inawezekana yeye kutoboa. Yeah.
Ya, tukija tukizungumzia kuhusiana na Zizele, aliweza kuimba wimbo wake mmoja hivyo wa Kibembe ambao unasema kwamba watu Mungu sijui wale mangai. Sasa tukizungumzia ule wimbo je, haujawahi kuwa na idea yoyote ya kutaka kuimbia vifo ambavyo vinaendelea hapa kwetu?
Kwanza mwandishi wa wimbo aliandika wimbo ni mwalimu mzuri sana wa kanisa letu la Kimethodisti Huru, section Philadelphia, anaitwa mtumishi wa Bwana Pilot.
Pilot.
Yeah, huyo ndo mwandishi wa huo wimbo, yuko vizuri sana. Ya, kwa sababu kuimba sio kuimba tu, lakini katika kuimba kuna kuashiria. Yeye aliimba kulingana na mazingira tuliyopo. Kweli vifo viko vingi sana. Na hivyo ule wimbo kama ulipata nafasi au kibali kikubwa sana ni kwa sababu ya mazingira tunayoishi, vifo ni vingi sana. Kwa hivyo wimbo ulikuja kwa wakati unaofaa.
Kwa hiyo tutarajie kitu gani kutoka kwako sasa na wewe?
Ndio maana nilikuambia kwamba mimi sana napenda praise na worship.
Ijapokuwa naweza nikaingia kwenye Injili, naweza nikaingia kwenye mfumo mwingine wa kuimba, lakini napenda sana kusifu na kuabudu.
Na hapo hapo kwenye kusifu na kuabudu, unajua kote ni kwenye uandishi una bezi huko. Sasa ningependa uweze kuambia watu kwamba mimi bana nataka nije na idea fulani ambayo labda itakuja kuwa imezima angalau hata Fisto Achumbo
Nasikia hapo umetumia lugha kuzima. Umenifurahisha sana, lakini tuseme kiukweli, mtu hawezi kumzima mtu mwingine isipokuwa ni wakati. Si ndio maana nimekuambia kwamba Fisto Achumbo wakati huo anaonekana kama kinara, lakini yawezekana kuna watu wengine watakuja, wengine wako nyuma yake ambao wataonekana kuwa vinara zaidi. Hiyo ni wakati na ni kitu ambacho Mungu anatenga kwa kila mtu, kwamba wakati fulani mtu atakuwa hivi, mwingine atakuwa hivi kwa wakati fulani. Kikubwa zaidi kutokukata tamaa. Wengi sana wanakata tamaa au aidha tuseme kwamba wanavunjika moyo baada ya kuona fulani ametrend sana, kweli tutatoboa kweli. Naona mtu anaanza kurudi nyuma, lakini kikubwa zaidi ni kujiamini na kuweza kumkabidhi Mungu kila kazi, kwa sababu hii kazi ni kazi ya Mungu, sio yetu. Na hatuwezi kuja kuzima mtu ambaye bado ana kibali cha Mungu.
sana.
Labda Mungu ndo aone kwamba hii na kwenda kumtumia huu kwa wakati huu utaonekana kinara. Yeah.
Tumalize na mwisho kwamba ya Zizele pamoja na Fisto Achumbo, je, katika watu wawili yupi ambaye unaweza ukapita naye ili aweze kukupush kidogo?
Hii ngumu kumeza. Ngumu kumeza, lakini kazi za hao wawili zote ni nzuri. Zizela na sauti nzuri ambayo inapasua miamba na kila mtu anashuhudia, na pia Achumbo kama Achumbo ana sauti ya ushawishi. Ina maana yeye ana ushawishi mkubwa sana.
Hao watu wawili wakiimba nyimbo moja, sijui si ndo itapasua hadi anga kabisa.
Inakuwa ni taharuki.
Yeah, na hapo hapo kwenye uimbaji nahisi kwamba akikutana nani Achumbo pamoja na Zizele wataweza kufanya kitu ambacho kitakuwa ni bora sana na watu watakipenda sana, si ndio hivyo? Na vipi kuhusiana na Zizele na yeye?
Kuhusiana na Zizele kama nilivyokuambia
Nani sijui anaitwa ndo nani huyu tena nimesahau jina hapa, ambaye anaimba naye Fisto Achumbo.
yule Ivete.
Ivete.
Yeah, kuhusiana na Ivete, huyo mdada ni mwamba sana. Katika waimbaji ambao huwa na wakubali hapa kambini akiwemo Ivete. Ivete Kembo yuko vizuri sana. Yuko vizuri. Licha ndo maana nimekuambia kwamba kuna mtu anaweza akaimba akaonekana kawaida lakini anaimba sana. Na kuna mtu mwingine anaweza akaimba tu kawaida tu lakini nyimbo zake zinaiti sana.
Kwa nini Ivete asiwe anaimba nyimbo za peke yake hadi hao wanatumia watu?
Hilo sasa ndo nimekuambia kwamba ni utashi wa mtu. Yeah, utashi.
Watu tunawaingilia.
Hilo sijui. Lakini ni jinsi ambavyo mtu anataka. Ya, anataka kufit na watu mbalimbali. Ila ana uwezo mkubwa sana katika uimbaji.
Sawa. Asante sana kwa muda wako, shukrani sana kwa sababu tumezungumza vingi na tumeenda kumaliza. Basi nikupe nafasi nyingine ya mwisho ya kuweza kudondosha kionjo kingine, labda watazamaji walikuwa wanatamani wasikie tena kutoka kwako. Tuweze kumaliza na kionjo kingine ambacho labda unaweza kwa kidondosha kwa muda huu hapa.
Wow, ndo maana nimekuambia kwamba ya kitu ambacho nakiandaa siku hizi za usoni ni sifa za Yesu zivume au sifa za Bwana zivume. Ndio maana nimekuambia kwamba ninapenda sana ku praise na ku worship God. Yeah.
Ngoja niimbe kidogo. Sifa za Yesu zivume leo, sifa za Yesu zivume kesho, mataifa yote tuimbe, milele zivume. Sifa za Yesu zivume leo, sifa za Yesu zivume kesho, mataifa yote tuimbe, milele zivume.
Yeah, sifa za Yesu zivume.
Asante. Yesu zivume ya.
Yeah, ndo amesema kwamba wimbo wake anaenda kuachia hivi soon, si ndio hivyo?
Ya.
Ya, na basi tuwe tayari kuupokea kwa sababu kama unavyoona na kama unavyosikiliza ni nyimbo ambayo inagusa moyo sana. Sifa za Yesu zivume. Popote ulipo basi, ikiwa kwamba unatufuatilia basi dondosha komenti yako hapo kama unamkubali blaza ambaye ameweza kudondosha kidogo ya kionjo ambacho ameweza kukiandaa na hivi soon kitaweza kushuka. Hivi kinashuka kwenye akaunti gani?
Akaunti yangu ya YouTube naitwa Amadeo Asakya.
Amadeo ndo akaunti ambayo huo wimbo utaenda kudondoshwa hivi soon. Na vipi meneja ambaye anasimamia yupo wapi?
Ni kweli tunajipa moyo, lakini sijakuwa na management yoyote, tunajipa moyo tu.
Yeah. Basi tumalize, usalimie watu watatu ambao wapo nje ya hapa Sweden, Canada na Australia. Salamu zako ziweze kuwafikia popote walipo.
Ya, nimsalimie kijana wetu ambaye siku hizi yuko vizuri sana kwa upande wa huko Marekani, James ya Nguvu. Ni kijana ambaye anatupa moyo sana ya kupitia uimbaji wake, lakini pia ni salamu zangu nizitupe kwa dada Matreda ambaye siku hizi za usoni na yeye anaingia kwenye kazi zake. Huyo mdada yuko vizuri katika uimbaji na ndo mtu ambaye nilifanya naye kazi nyingi sana hapa kambini. Salamu yangu ipeperushe kwa dada Ivete Kembo.
Ivete Kembo.
Ndio.
Ivete bana, umesalimiwa na kaka na tumezungumza vya kutosha.
Fahari yangu ni wokovu wangu mimi kwa Yesu, wala sijabahatisha mimi. Maisha yangu bila yeye Yesu Kristo ni bure, nitakuwa nimepotea.
Mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma ya kamera yupo Maston Creator. Bana, mtu ni kula bana. Popote pale weka kambi. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.